E bwana, bifu kati ya Mwijaku pamoja na Diva the Boss design kama kwa sasa hivi limefika mahali ambapo sisi kama mashabiki tumebaki tumeduaa, au sio? Sasa moja kati ya stori ambayo ilionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kipindi cha nyuma ni pale ambapo Diva alionekana design kama kupondwa na Mwijaku, au sio? Ya Mwijaku alikuwa anafanya interview na kuweza kusema kwamba Diva anaonekana kama yupo katika ugomvi na Diamond Platnumz. Wakati huo huo design kama kuna kitu nyuma pazia ambacho kipo baina ya Diamond Platnumz pamoja na Diva, lakini wawili hawa hawataki kutuweka wazi. Kwa hiyo akaweza kusema kwamba tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza ataenda kutoa vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamhusu Diva pamoja na Diamond Platnumz ambavyo wenyewe hawataki kuviweka hadharani. Na by the way tunajua kwamba Mwijaku yupo ni mkongwe kwenye industry, au sio? Ni mtu ambaye pia anafuatilia watu wengi sana na ni mtu ambaye pia ni star, anajua vitu vingi sana kuhusiana na mastaa wenzake. Kwa hiyo aliweza kuwachimba mkwala, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu alitoa kama tishio hivi kwamba Diva au Diamond Platnumz anatakiwa aseme kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Diva pamoja na Diamond na sio kutuchanganya changanya hapa, au sio? Na akaweza kusema kwamba wasipoongea basi tarehe 14 mwezi huu wa kwanza ataenda kusema vitu vingi sana ambavyo viko nyuma pazia ambavyo hatuvijui. Sasa ile interview iliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na iliweza kumfikia Diva. Unaona, ya Diva ambaye ndo mhusika mwenyewe, ambapo Mwijaku alikuwa akimwongelea na kumwambia kwamba anatakiwa aseme nini kinaendelea baina yake na Diamond Platnumz na sio swala zima la kazi wala mapenzi wala nini, wanatakiwa waseme kwamba nini kinachoendelea na Mwijaku anakijua. Kwa hiyo wasipokiongea manake Mwijaku atakiongea. Sasa Diva baada ya kupata ile taarifa, design kama aliweza kujibu kupitia Instagram yake, aliweza kujirekodi video ambayo inamuonesha anaongea kwa hasira kweli kweli na akimlaumu sana Mwijaku na kumwambia kwamba Mwijaku hataki mazoea, yani Diva hataki mazoea na Mwijaku. Hebu kwanza tuisikilize hiyo video alafu then tuje tuangalie kwamba limefikia wapi ile bifu, kwa sababu kwa sasa hivi linaonekana kama Hebu ngoja kwanza ninyamaze, tuisikilize video.
Wewe Mwijaku, tuheshimiane, unajua na kuheshimu, and you know that mimi nawe tutaniani, hatuna utani. Do you understand me? Mimi sitaki makiki ya YouTube, sijui my interview na Rick Media, sijui wapi wapi. Mimi I don't do that shit. I follow Suma PhD, nimeona interview yako. Listen up, man. Stop putting my name in your mouth. You know what I'm saying? Stop putting my name in your mouth. 'Cause mimi naelewa mambo yako mengi mabaya. 'Cause I respect you, I don't go public saying bad things about you. I'm loyal to my friends. You used to be my best friend. So tusiharibu urafiki wetu over some Instagram kiki or YouTube bullshit kiki. I don't do that shit. Huyo domo na mimi chanzo cha ugomvi ni Alikiba. I pick Alikiba instead of him kwenye swala la kusupport muziki because he wanted me to pick a side. He was my best friend. He used to be my bestie. Sina kingine chochote. Mimi sio demo ambaye nimepigwa kisi wala sikulalwa na huyo domo. Mimi sio type yangu, sio level yangu yule. Najua hata Kiingereza. Ni naongea naye nini mimi na yeye tunakaa chini. Eh? Kama unamwona maana kwako, hiyo tarehe 14 yako usiniingize kwenye bullshit zako za bullshit, promotion bullshit, staki. Mimi sifanyi interview na watu walio kwenye list ya payola ambao wanalipwa to defame someone, to talk shit about someone. I don't do that shit. Ndio maana mimi kwenye interviews, you know nani naweza kufanya na interview, nitaenda kwa Lilomi, nitaenda kwa kina Dozen. I'm too picky and too selective. Sijui akina Skywalker, I'll go there. Do you understand? Lakini hizo zako za online TV babu unaniongelea sijui mimi na huyo jamaa. Huyo jamaa mimi hajawahi kunipiga kiss, sijawahi kumtaka, yani is not my type. Wewe unajua mimi ninadharau kweli. So usiniinvolve kwenye issue zako hizo za promotion zako za kipumbavu. I don't like that. Sawa, don't drag my name into that bullshit, man. Hebu get a life, get something to do by yourself niteme. Simply like that. Is that too hard for you? Huh? Die hard fan of Alikiba. So when the dude amekuja cause he used to be my best yet ni pick a side. Mi hakuwa ananilipa for any promotion. Anasema sio amenipa milioni 1, amenipa milioni 1 ilirudi. Alikuwa ananipa kama rafiki na mimi pia kuna vitu nilikuwa namsaidia. Do you understand? Hanidai milioni 1, hanidai simu yoyote. But unlike you guys, mi sina time ya kwenda kutafuta makiki kwenye mitandao. Do you understand? Mmeni attack, someone attack me, I attack back. I don't like lies. Kama if you guys tell lies ni kimpango wenu. Do you understand? So stop putting my name in your mouth. Please Mwijaku, tuheshimiane. Do you understand? Like I said, I'm a die-hard fan of Alikiba. I stand for him. Si pick a side kwa mtu ambaye yani ni selfish ass, eti sijui watu wanamshobokea wao, not me. Mi sio level hizo babu.
Mi sio njaa, do you understand? Me, I'm real, I'm loyal. So acha kunitajataja sijui tarehe 14, sijui ashakulipa huko, uanze tarehe 14 mimi na fulani. I don't do that bullshit. I don't do that shit. So stop putting my name in your mouth, Mwijaku. Sawa.
Sasa hiyo ni video ambayo inamuonesha Diva akilalamika sana kuhusiana na Mwijaku na amemuomba Mwijaku kwamba wasitake kujenga mazoea yasiyokuwa na tija, kwa sababu inaonekana kwamba Diva alikuwa anamheshimu sana Mwijaku na vitu kama vile. Sasa kwa sasa hivi ni kwamba kitu ambacho kinaendelea baina ya hawa wawili leo, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diva the Boss, yeye ameweza kuposti clip ya video ambayo inamuonesha wapo pamoja na Mwijaku. Watu wakajiuliza, he, wawili hawa tena waliokuwa wakifokiana kwenye mitandao ya kijamii leo tena ni marafiki. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba nani ambaye alienda kuomba msamaha kati ya Mwijaku au Diva, kwamba Diva maybe alienda kumwomba msamaha Mwijaku kwamba bwana Mwijaku, kaka Mwijaku, naomba usiniseme bwana, acha kuweka mambo hadharani, nini ambacho kinaendelea baina yangu na Diamond Platnumz, au ni Mwijaku ndo alienda kuomba msamaha kwa Diva kwamba bwana Diva, nisamee nilikukosea na vitu kama vile, lakini mwanaume kweli kuombe msamaha hivi hivi tu kidhembe kisa kupigwa mkwara? Ni majibu ambayo design kama hadi sasa hivi, yani ni maswali ambayo hadi sasa hivi hayajapata majibu. Watu wanajiuliza kati ya Diva pamoja na Mwijaku nani aliyemwomba msamaha mwenzake, lakini hapo kabla wawili hawa walikuwa wakipatana, walikuwa wanapendana kweli kweli, na ukisikiliza hata jinsi ambavyo umetoka kumsikiliza hapo Diva anasema kwamba walikuwa ni marafiki, au sio? Na kama ni marafiki basi waendelee kuwa marafiki na wasinafikiane, na kama mazoea ya hivyo basi Diva ameomba kutoka kwa Mwijaku kwamba yeye hayataki, au sio? Kwa hiyo sisi tunashindwa kuelewa kwamba je, maybe urafiki wao umerudi nyuma kwa kuombana msamaha au ni nini ambacho kinaendelea. Wapo ambao wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Mwijaku naona ameungana na Diva kumshambulia Diamond Platnumz. Mwijaku bwana anaonekana sivyo yuko Bennett sana na Diva kwa lengo tu la kumshambulia Diamond Platnumz. Hebu nisome mwongeaji sana, tuitazame video ambayo leo Diva naye ameweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha yuko pamoja kabisa maeneo fulani vya amazing kweli kweli, na wote walikuwa wamependeza haswa, au sio? Ambapo yupo Diva pamoja na Mwijaku. Tutazame video alafu then tuje tuangalie watu wanasemaje kwenye comment.
Kupendeza kwangu unakuwa na vipi?
Diva! Wow, busu ile. Naomba picha tena busu Diva. Wow. Eh bwana, tupo na mrembo. Niko na mrembo, eh? Alafu watu mnaosema Diva na Jedi jamani. Mimi nimewaka hapa, hapa nimewaka, mtajua. Niko na mama la mama. Kiboko ya sabuni ya unga. Kiboko ya sabuni ya unga, kiboko ya wachafu. Povu.
Bwana, comment ni nyingi sana ambazo zinaonesha design kama watu hawajapendezeshwa na hiyo na huo urafiki, au sio? Au hiyo kapu ambayo kwa sasa hivi inaonekana ipo baina ya Diva pamoja na Mwijaku, au sio? Kuna huyo wa kwanza anasema kwamba pumbavu zenu nyinyi mmekutana kiki zitawaua. Kwamba wamekutana Diva na Mwijaku basi kiki zitawaua. Kuna mwingine akasema kwamba tuzi la nini kijana, kwani lazima waforo? Kwamba anaonekana kutokwa mapovu, kwa hiyo anaulizwa tu, vipi bwana, matusi tena ya nini, kwani umelazimishwa kumfollow Diva? Mwingine anadai kwamba una urembo gani huyo, ana urembo gani huyo naye, kwamba anauliza kwamba Diva ana urembo gani, kwa sababu anaonekana anasema kwamba yeye ni mrembo. Yeah, na of course Diva ni mzuri, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mmekutana wapumbavu wawili. Kuna mwingine akasema kwamba mko mnahangaikia jeshi la mtu mmoja. Kwamba wapo bwana wanapambana na Diamond Platnumz ambaye ni jeshi la mtu mmoja. Kuna mwingine akasema kwamba mnapiga umbea kama mtu na shoga yake. Kwamba Diva anapiga umbea kama mtu na shoga yake, maana yake shoga yake Mwijaku, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mtu na shoga yake. Kuna mwingine akasema kwamba uko na shoga yako hapo. Kuna mwingine akasema kwamba usije ukamfanyia kama Menina. Kwamba wanamkumbusha Mwijaku asije akamfanyia Diva kama aliyomfanyia Menina. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku kapaka lipstick au ndo apsi. Kuna mwingine akasema kwamba safi, umeweza kumkalisha huyu mwanamume jamani, si alisema tarehe 14 atakumbua wewe. I say umempiga mkwara mpaka ameogopa naye Kufichuliwa, au sio? Kwamba design kama anavyodai kwamba amefanikisha, yani Diva kafanikisha kumpiga mkwara Mwijaku mpaka katulia, kwa sababu naye anaogopa ya kwake kufichuliwa, au sio? Kwamba safi umeweza kumkalisha huyu mwanaume jamani, salisema tarehe 14 atakumbua wewe. Umempiga mkwala mpaka ameogopa naye kuchafuliwa. Kuna mwingine akadai kwamba unazeeka vibaya Diva the Boss. Kwamba Diva anazeeka vibaya, au sio? Ya, hayo ni maoni ya watu. Kuna mwingine akasema kwamba mkubwa kiboko, mkubwa kiboko. Kuna mwingine akasema kwamba muangalie sana huyu jamaa, maana alichofanya kwa Menina sio vizuri. Kwamba Diva anapaswa kumwangalia sana Mwijaku kwa sababu alichokifanya kwa Menina sio kizuri. Kuna mwingine akasema kwamba mashoga amekutana kabla tarehe 14. Kwamba Diva pamoja na Mwijaku amekutana kabla ya tarehe 14, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ila huyo jamaa ako nilimbukeni sana, nilikuwa namuonaga gentleman, kumbe sasa hivi hakuna kitu. Kwa maana yake anasema kwamba alikuwa anamuona Mwijaku ni bonge la gentleman, lakini kwa sasa hivi mna chochote kile, au sio? Sasa sijui kamfanya nini, nahisi ni kwa sababu ya kupigwa mkwara na Diva alafu naye akaitika. Mwingine akasema kwamba Mwamtumu Marinzi Mwajuma Ajaku, kwamba Mwamtumu Marinzi Mwajuma Ajaku, sijui kabila gani. Kuna mwingine akasema kwamba mashangingi mmekutana wenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba na huyo shoga wako mbwa tu. Kuna mwingine akasema kwamba dada Diva, naomba kukuuliza, mi kabla sijapata mchumba nilikuwa nafanya sana punyeto, lakini sasa hivi nimepata mchumba na uwai sana kufika kileleni, naomba msaada kwa huyo mamtrini nateseka. Kwamba huyo nahisi si unajua tena Diva ana kipindi fulani hivi cha mapenzi, au sio? Ya, na kipindi fulani ambacho kinafanya vizuri kweli kweli pale Clouds, kinaitwa Ala za Roho. Design kama huyu hapa naomba ushauri wa kimapenzi. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mnaogopa kushambuliwa kwa matusi eh? Kwamba mnaopanga kutumbuliwa kuna mwingine akasema kwamba umeogopa kutumbuliwa umejipeleka kuomba msamaha mwenyewe, maana tarehe 14 ilikuwa so mbali. Kwamba ya huyu design kama naye kakumbuka kwamba Mwijaku aliahidi tarehe 14 ataenda kumsanua Diva, au sio? Bwana, shusha comment yako hapo chini kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe itakuwa vizuri zaidi, maana utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. This is 2gether Online, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.